Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Usiku wa tarehe 27 Januari mwaka huu 2023 tuliweza kushuhudia mapambano makali ya mtata mtatuzi ambayo yalifanyika katika ukumbi wa Amani Complex pale visiwani Zanzibar, na tukamshuhudia Mtanzania Hassan Mwakinyo akiibuka na ushindi kwenye pambano lile la kimataifa la ubingwa WBO Africa. Nazungumzia World Boxing Organization Africa kwenye division ya middleweight kilogramu 72. Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Elvis Ahog, bondia huyo raia wa Ghana, na akawa ameweza kutoa ubingwa huo wa WBO Africa. Sasa baada ya kutoa ubingwa huo, mdau ameweza kutukumbusha mafanikio ya Hassan Mwakinyo mpaka ameweza kutoa ubingwa huo, na kati ya vitu ambavyo amevitaja mdau, ametuandikia barua hii ya wazi kutoka Amana Boxing. Yeye ameainisha mafanikio ya Hassan Mwakinyo kwenye ubingwa huu namna ambavyo yamepatikana. Sehemu ya kwanza ameweza kuzungumzia uwezo wa Hassan Mwakinyo na amesema kwamba Hassan Mwakinyo anacheza ngumi za kisasa. Hii ni sehemu ya kwanza na kusomea kile ambacho ameniandikia mdau ili tuweze kuwafikishia baadhi ya mashabiki pia wa Hassan Mwakinyo na wapenzi wa mchezo wa masumbwi, kwa sababu inaweza ikawa funzo kidogo kwa wengine ambao wanaendelea kutufuatilia. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo amelizungumzia kati ya haya matatu, amesema kwamba Hassan Mwakinyo anacheza ngumi za kisasa. Anaandika anasema, pambano la Hassan Mwakinyo ameonyesha kuwa ana kitu cha utofauti juu ya taaluma yake ya uchezaji kimbinu, na kwa hakika 100% ameitendea haki sana mechi yake hiyo kwa kucheza ngumi za kisasa, yani modern boxing, akiwa kama bondia mwenye ufundi ndani yake. Mdau anaendelea kuandika anasema, kitu kinachomfanya kuwa bondia mwenye vitu vingi kwenye mifumo yake ya upiganaji, hasasa kwenye pambano lake, Hassan Mwakinyo alishambulia na kujilinda muda wote. Tena jambo hilo alilifanya kwa usahihi kabisa na alilifanya hivyo kila nyakati. Lakini pia tukawa tumemshuhudia Hassan Mwakinyo akitengeneza engo za mashambulizi mbalimbali. Mifumo ya kiuchezaji alikuwa anacheza kwa akili na maarifa, akishambulia bila pupa, lakini pia alikuwa mzuri katika kukata lenki kwa kuingia ndani na kutoka. Lakini pia tulimshuhudia Hassan Mwakinyo akipiga ngumi zilizojaa huku akitengeneza mitego yake, nazungumzia counter punch. Lakini pia alikuwa mzuri katika kuchezesha miguu yake, hasa mguu wa mbele kutoka kwenye orthodox, nazungumzia kushoto hiyo, lakini pia akawa anakwenda kwenye southpaw kulia. Hiyo staili yake ilimfanya aonekane super sana. Mdau anaendelea kuandika anasema, ufundi yani skills, ufundi wake haukuwa wenye kujificha. Alikuwa anatumia nguvu, lakini pia mvumilivu. Lakini pia Hassan Mwakinyo alionyesha kasi, yani ile speed, ufiti wa miguu, nazungumzia ile stamina, ubora pia wa kuchanganya miguu, yani footwork, usahihi wa kupiga maeneo sahihi, yani accurate punch, na matumizi ya kucheza kwa akili, yani maarifa, rank IQ. Msena alikuwa wa moto sana. Mdau anaandika anasema, mifumo ya uchezaji wake Mwakinyo inatubashiria kuwa Hassan Mwakinyo anaweza kuwa bondia ambaye hatabiriki, unpredictable, kimbinu, kimifumo. Kama akiendelea na aina hii ya uchezaji wake, basi Hassan Mwakinyo atakuwa bondia mkubwa sana. Lakini pia tuliweza kuona ubora wake akiufanya kwenye fight yake aliyecheza England dhidi ya bondia Liam Smith mwaka 2022. Nakili ya kusema kwamba Hassan Mwakinyo anacheza ngumi za kisasa. Mwisho wa kunukuu barua ya mdau kutoka MN Boxing akizungumzia mafanikio kwenye pambano la Hassan Mwakinyo. Hii ni sehemu ya kwanza, amezungumzia uwezo wa Hassan Mwakinyo hasa hasa kucheza ngumi za kisasa. Nitakusogezea hapo sehemu ya pili ili uweze kufahamu kipi ambacho amekizungumzia mdau kutokana na uchambuzi ambao ameufanya kwenye pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Ahog kutoka pale nchini Ghana, katika haya mambo matatu ambayo ameainisha. Jambo la kwanza ndio hilo kwamba Hassan Mwakinyo anacheza ngumi za kisasa. Je, ni kweli upiganaji wa Hassan Mwakinyo ni wa ngumi za kisasa? Kwenye hii sehemu ya kwanza tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.